Yo, huenda isiwe one of the best, lakini one of the sweetest kutoka Nollywood, Nigeria, mzigo wa kuitwa Hey You. Ni story of course ambayo inamhusu mwamba wa kuitwa Abel Gibson ambaye of course alikuwa ni mbobevu wa masuala ya kompyuta, anadili na hizi mbanga za software designing na vitu kama hivyo pia. Sasa shida moja kwa huyu mwamba ni kwamba hakuwa na furaha kabisa kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi. Kuna namna ambavyo alikuwa anapitia nyakati ngumu kidogo kimaisha, na hali hii pia ilikuwa inapelekea mwamba akawa na mastress gunia, na washikaji zake at least ndio waliokuwa wanamsaidia kumcomfort na kuyaharmonize baadhi ya mambo ili mwamba kidogo kuwa yuko fresh, unajua zile. Lakini hata hivyo pia hilo alikutosha. Still huyu mwamba kuna nyakati pia alikuwa anabaki mwenyewe na akawa anajikuta pia anakaa upweke fulani hivi. So kuna hii application huyu mwamba alikuwa na login ambayo hii huwa ukiingia inakuunganisha na bebes wakali wakali ambao unachat nao na wanakupatia penzi mbali, unajua zile. So unachagua piece ambayo unaitaka kisha mnamalizana kimtandao. So hiyo piece inakuwa kama vile anajiziba sura ambaye anahudumiwa pia naye mwenyewe pia kazima kamera kaonekani, alafu boli linatembea kama mgunda kimya kimya, fresh kabisa. Sasa siku moja umwamba akiwa shughulini, hafla mtandao unakata na ule bibi ambaye alikuwa anampatia huduma connection na feli kabisa kumleta, unajua zile. So mwamba akawa amemind kinoma, lakini muda mchache kidogo akasikia hodi hodi nyumbani kwake, akaona nani na mbugudhi akiwa kwenye shughuli zake usiku usiku hivi, ila akaona fresh, acha tu akamfungulie. Sasa ile anafungua tu anakutana bonge moja ya pisi ambayo inakaa tu hapo next door, na pisi ikawa inamuomba mwamba aweze kuchaji simu yake na laptop nyumbani kwake kutokana na kwamba kule anapoishi yeye umeme kama vile umezingua. Ndio hivyo mwamba akaona hamna noma, acha achomeke tu shughuli nyingine ziweze kuendelea. Sasa kitu ambacho mwamba alikuwa ajui, hii pisi ndio ile pisi ambayo alikuwa na hii video call muda si mrefu na mtandao ukawa umezingua, ndio hii bibie. Sasa bibie ndo hivyo akawa amekuja kwa sababu chaji zilikuwa zimekatika, na connection pia ikawa imekufa kati ya chat na mwamba, na hajui kama mwamba ndo huyu mwamba. Mwamba pia hajui bibie ndo ile bibie ndo ile pisi ambayo alikuwa anamhudumia. So amekuja kuchaji hapa ili bibie akarudi tena kuchat na ule mwamba na kuvidia na call bila kujua yule mwamba ndo huyu mwamba. Mwamba pia hajui kwamba huyu ambaye kaomba aweze kuchaji simu hapa ndo yule bibie ambaye shughuli walikuwa wanapigana kule mtandaoni. Patamu hapo. Sasa bibie akiwa hapa akawasha simu ili aweze kumtext ule mteja wake kuwa vifaa vilizima chaji, that's why burudani ikawa imekata, bila kujua anayemtumia ni huyu pembeni yake. Kama itoshi pia PC kaenda mbali zaidi na kuamua kuingia toilet, kisha akasaula na akajipiga picha amtumie mwamba ili asiwe bored again, bila kujua anayemtumia ni huyu huku ndugu yetu ambaye naye pia hajui kama huyu dada ndo ile PC. Dadek. Bas bana, pisi ilipomaliza jambo lake hiyo ikaaga na kusepa na siku kaisha hivyo. Sasa by the way, hii pisi ina maisha yake nyuma pazia, na alikuwa ni mwalimu by professional na anasimamia na kufundisha kwenye kituo kimoja cha kulea watoto. And of course huyu bibi has a story ambayo ilipelekea yeye aone kama vile mshahara hautoshi kwenye kazi ambayo anafanya, atafute side hustle. Ndo hii pia akawa anajiweka kwenye mitandao hii ya kingono ya private ambao unaweza ukalipia fedha kisha ukatazama anachokifanya, baada ya hapo ukamlipa naye akapata fedha kuendesha mbanga nyingine, unajua zile. Sasa hiyo sio story. Story ni kwamba wawili hawa, yani huyu bibi na mwamba Abel, baadaye atakuja kujikuta wamekuwa karibu kidogo, ile ujirani jirani, na huo karibu pia ukawapelekea hawa kwenda mbali na wakajikuta kama wamekuwa wapenzi hivi. And mind you, wote hawa wawili hawajuani kama ndo wale ambao walikutana kwenye ule mtandao wa kingono. So wakawa pamoja hapa na wakawa pamoja pia kule mtandaoni kama kawaida, bila kujua wala kuambiana kama mimi ni yule na yule pia akajua kama ndo huyu. Maisha yakaendelea. Ikafika siku moja bana, hubibi akawa amemuomba Abel watoke kwenda mahali fulani hivi usiku na wakapoe waweze kuenjoy wakiwa pamoja. Na alipofika huko pia wakapiga sana vyombo vya kutosha, having a good time kinoma, na mida mibovu wakaamua kugeuza kurejea nyumbani. Sasa kutokana na huyu bibie kuwa alishapiga vyombo vingi na akawa amelewa, it was hard kwake hata kunyanyua mguu kutembea. So mwamba ikambidi amuescort bibie hadi nyumbani kwake, na wakaingia ndani ndani pia wakaingia chumbani ili aweze kumlaza kisha mwamba asepe. Lakini alipoingia chumbani kwa ubibie, mwamba kumbukumbu kama zikaanza kumjia hivi, mbona hapa kama napajua? Akagundua hiki chumba mbona ndo kile cha ule mdada alikuwa na video call naye kwenye ule mtandao wa kingono, lakini akaona hapana, hawezi kuwa huyu, lakini mbona mazingira ni kama amekuwa huyu. Sasa ni huyu au sio huyu? Lakini labda huenda akawa sio huyu.
Sasa fasta Mwamba ikabidi akimbia aende ndani kwake na akawasha mashine ili aweze kujihakikishia kile alichokiona ndo kile, au kuna namna ambavyo yeye mwenyewe amejichanganya. Lakini Mwamba akaja kugundua macho yake yalikuwa sawa bana, ni huyu huyu bidada ndo ule binti ambaye alikuwa naye wakichat kwenye mtandao ule wa kingono, na ndo huyu huyu ambaye tayari ameshaanza kumpenda. Akaja kujua pia hata ile picha ambayo ilitumiwa siku ile ni ile ambayo ilipigwa hapa hapa nyumbani kwake wakati binti huyo alipokuja kuomba kuchaji simu, and too bad kustukia kabisa siku ile. So hii ikawa kipindi kigumu sana kwa Mwamba, hasa kwa msichana ambaye tayari hisia zimeisirika kwake, mahaba nayo yakatua utulika mwake. Hii leo anagundua kumbe si salama kwake, ubibie ajiuza ajinunua barazani kweupe. Hili jambo likamuumiza sana Mwamba. Kumbuka Mwamba amejua kuhusu bibie na bibie hajajua kuhusu Mwamba kujua kuhusu yeye, na mtihani ni kwamba Mwamba hawezi kumwambia ukweli wa bibie, na zaidi ni kwamba tayari ameshaanza kumpenda, so akaona kama angemwambia ama atareact vyovyote vile, hubinti huenda akampoteza, so akaona acha tu aikaze roho yake, ingawa hii ilizidi kumuumiza kinoma. Yo, kuna vitu vingi sana humu ndani kwenye mzigo ukamilisha muamala wa kifilamu kati ya hawa wawili. As I told you, mzigo huu ni kutoka hapo kwa majirani zetu kitasnia nchini Nigeria. So baadaye pia kuna story ambayo itakuja kuendelea namna ambavyo hawa wawili watakuja baadaye kupitia madhira ambayo Mwamba sasa tayari anajua kuhusu binti na binti hajui kuhusu Mwamba, naomba tayari kishaanza kumpenda. So kama atakuja kumwambia huenda akampoteza, ilibidi akaushe, na kama pia akaamua kukausha mambo ataenda hivi hivi, itaweza kuja kumuumiza zaidi. So kuna mitihani ambayo Mwamba atakuja kuipitia kwa ubibie, na kuna story kubwa sana ambayo huyu binti anaipitia kwenye maisha ya kawaida, ambayo hii ilipelekea hawa wawili kuja kuingia kwenye madhira mengine mazito. Unaweza ukaicheki huu mzigo unaitwa Hey You all the way from Nigeria. Ni nao pia kwenye kiota changu cha Movies Matrix, unaweza pia ukaja pia kuicheki akaunti yetu ya Instagram kama Movies Matrix ukatuambia tukupatie huu mzigo, lakini pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yangu natumia kama Mrahul, na ukasafiri pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii natumia kama Mrahul vile vile, Instagram, Twitter, Facebook ama TikTok natumia kama Mrahul. Niambie pia ni mizigo gani ungehitaji niweze kuupasia.